Ah, mimi nampigia simu usinichanganye. Simu yangu ya nini sasa?
Ujanja bure, una hata message nini ya ajabu? Nyinyi watoto wa 2000.
Unaniumiza bana.
Unaona? Mnakuwa pepe pepe, alafu nguvu hata hamuna.
Sasa kama wewe kizazi cha Topaz, mimi Mlungu Max.
Ah.
Eh, brand new, naomba simu yangu.
Na kutia ngwala sasa hivi. Puze nenda ndani.
Unakuja kuongea simu.
Lia machozi atoke mkwe. Tena lia, lijai bwawa. Ili mradi akija Steve, mwambie popote. Leo ndo tunapigana mimi na Steve nishachoka. Puzi kabisa. Nataka nifue hapa mnanichanganya changanya. Yaani na Steve leo akija akiongea na mwaga maji usoni kwa sababu sijampiga siku nyingi na yeye. Mbona nifanyia vitu vya ajabu? Siku hamna tabia kama hizi. Kitoto kile.
Ya kwangu somo yananifanya nateseka kila siku, kwa nini mie?
Hii kavaa nguo kavaa nini utungu wa ndani huyu.
Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Mama, nimekuja kumuulizia Amaira.
Karibu kae. Ulikotoka kwema?
Salama.
Karibu.
Asante. Samahani mama, nimekuja kumuulizia Amaira, nimemkuta.
Amaira amemkuta, ila huwezi kumuona.
Kwa nini mama?
Amaira kwa sasa amewekwa ndani, anatarajia kuolewa. Kwa hiyo huwezi kumuona, na sio wewe tu, rafiki yake yoyote hawezi kumuona kwa sasa.
Ina maana siwezi kumuona hata kwa sekunde chache?
Hapana, hatutaki tabia tulizomwachisha azirudie. Tumemweka ndani, tumemuonya tabia zake zile za ajabu ajabu ambazo nyinyi mnazo kwa sasa aziache, sababu yule ni mke mtarajiwa.
Kivipi mama? Si mbona rafiki zake tuko sawa tu.
Kwa muonekano huo.
Yaani dada, wewe ukija hapa basi najua tu shida. Huwezi ukaja ukasema kaka, nimekuja leo Jumapili nikae na wewe na nini na nini. Tokea wazazi wetu walipofariki, dada, umekuwa msaliti kabisa.
Kweli kaka, nisamee kutokufika hapa na majukumu mengi hapo nyumbani, maana mimi nilikuwa kama ndo mfanyakazi na muone huruma mwanangu. Yaani yule mtoto sasa hivi Steve tofauti na unavyomfikiria. Amekuwa tokea aoe kama msichana wa kazi na yeye. Amke asubuhi, apige deki, afue, kazi zote afanye yeye. Tena kinachoniuma zaidi, yule mwanamke anamfikisha mpaka anafua nguo zake za ndani kwa yule mwanamke. Sasa mimi naumia, nimeongea, nimechoka, nafikia muda sasa bora nifanye nini kumuokoa mwanangu awai kazini. Yule mwanamke simuone vile, kampelekesha kamweka hapa Steve asikie aambiwe.
Nyege mbaya, nyege haina heshima. Nyege dada hazina heshima. Pole sana. Mimi nikwambie, tembo siku zote shindwi na mkonga wake. Mtoto mwenyewe anataka kusumbua wewe. Kakua lini? Kakua lini huyo Steve? Wakati ukikaa naye karibu hata ubobo wa shingo hujamtoka. Ukimsogelea hivi harufu ya maziwa ya mama mdomoni ananuka. Hatusumbue sisi? Kweli? Ile mama imezidi unyonge.
Kaka, huwezi amini. Steve akirudi, akishaingia ndani chumbani, mke wake anamzidisha maneno, mama yako kanipikisha, basi Steve anatoka kama mbogo na kutaka kuja kunipiga.
Vipi mama?
Umevaa suruali, kichwa kiko wazi. Mtoto wa kike anatakiwa kutembea hivyo? Mtoto wa kike anatakiwa uwe na stara.
Mama, kwani mavazi yana shida gani?
Yaani ustaarabu wa mtu unaonekana katika mavazi tu, unajua kwamba huyu ana tabia gani. Lakini kwako wewe si rafiki mzuri wa mwanangu. Na ndio maana sitaki kuanzia sasa aonane na yoyote mpaka atakapoolewa. Na pia mkibahatika, sababu akiolewa anaondoka kwa mumewe.
Sawa mama, nimekuelewa. Sasa hiyo ndoa yake itakuwa lini?
Ndoa kwa sasa ndo tuko kwenye mchakato wa kuiandaa, ila itakapokuwa tayari tumepanga tarehe kabisa, taarifa zote tutazisambaza. Kila mtu atapata taarifa kuhusu ndoa yake, wala msijali. Sawa eh? Ndio hivyo.
Sawa mama, basi acha mimi nikukimbie.
Nashukuru binti yangu, karibu.
Yaani akitoka anakuwa kama mnyama. Nimejitahidi, nilikuwa mkali, sasa hivi nimeamua kuwa mpole. Labda yule mtoto atasikia, lakini wapi, kitoto kijeuri, kitoto kinajibu majibu yale mawili lakini kama 20.
Hiyo kijana mke.
Kumbe
Na mimi siku kati ya ndusi nilikiona kile kijana mke kina kichwa kama tunda ubuyu. Nikakiambia nikamwambia mjomba, huyu mwanamke hajabemendwa huyu. Mbona ile kelele kinuru yake haipo?
yaani ukimuona unaona, yaani utaamini ukimuona hivi live. Yaani karaje karaje kama sio yule mwanangu.
Tatizo dada, na wewe ufupi wako ndo anakuzala. Yule Steve tabu uliopata naye yule. Tabu uliopata naye. Mimi nakumbuka kipindi kile kwa mdogo alipata ugonjwa fulani sijui wa ndunda wa nini, kujiwasha kwake anakimbilia kitandani, anakaa miguu juu, anajikuna kwa anaharisha, anakunya.
Ndio
Umechezea sana mavi yake. Leo unajua kusumbua hivi. Yaani muda umefika wewe kwa sababu time kwa kula pension yako akuhudumie, na anakuleta ujinga ujinga kama huu kwa sababu yuko kimbambao chake.
kaka kasahau yote. Na ajui kabisa, ndio maana nimekuja kwako ongee naye. Yaani sikilizi kabisa, mimi sikufanyia dawa gani.
Upumbavu tu, kuna dawa gani? Kuna dawa gani? Mchawi Mungu, upumbavu tu, ujinga ujinga tu. Sija anapoa kule, lakini ngoja nikwambie, mimi yule nitazungumza naye hanishindi. Sasa mimi nataka nimwambie kitu kimoja, nitamwita kwenye kochino loka, nitamwambia Steve, mimi mjomba wako nachukua nafasi ya mama.
Kabadilika.
Nikichukua miti ya mbaazi nikaikata nikapiga hapa X, anakuwa chizi.
Lei, mbona umerudi mwenyewe na nilitarajia utarudi na Amaira hapa?
Uko ndani nimekutana na mama yake.
Mama yake?
Nimemsalimia vizuri, nimemuulizia, ananiambia yupo lakini hatoki mpaka ndoa ipite.
Unataka kuniambia Maira anataka kuolewa?
Ndiyo, na huyo mwanaume wake inaonekana ashamaliza process zote. Kwa rafiki yake kanikataza, ananiambia kwanza kuanzia leo hamna rafiki yake yote kukanyaga pale, na kuhusu taarifa za ndoa atatuambia, tutazisikia.
Unajua kwa ujanja uliokuwa na wewe, vile ambavyo mimi nakufahamu, yani sikudhani kabisa kama unashindwa kumleta Amaira hapa. Yaani umeshindwa kumtoa hata kwa dakika 5 kweli?
Hivyo unamjua mamake alivyokuwa mkakisi? Kwanza katika siku zote ambazo nilikuwa namuona mamake, leo ndo kaniongelea kwa sauti ya ukarimu.
Sasa tunafanyaje?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Ila ndio hivyo, mwenyewe mamake anakazia, sitaki mwanangu aonane na rafiki yoyote, tamfundisha tabia mbaya za huko nyuma, sijui nini na nini kaongea.
Ina maana?
Kwa hiyo mama,
Na sitaki nifike huko. Sitaki nifike huko. Sasa mimi nitazungumza naye, nitamwita, lakini pia dada ujifunze, usikae mbali na mimi. Mimi ndo nimechukua nafasi ya baba yako wewe.
Samahani kaka.
Sio zamani. Wala sio zamani. Sasa hivi ndio maana nakwambia, mshazidiwa kwa mabomu ndio nakimbilia kwangu. Hii sio kambi ya jeshi. Na siku nyingine nitakutimua wewe na watoto wako. Mimi sipendi upumbavu. Yaani unajua mimi kwenye shida tu, kwenye raha. Sasa habari nimestaki. Leo nimekustahi kwa sababu damu nzito kuliko maji. Hii ndio maana ya kuzaliwa udugu.
Ni kweli kaka.
Sasa dada, nitapambana. Mimi nikiwa huwezi kunyanyasika. Utanyanyasikaje na mimi damu yako nipo.
Utakuwa umenisaidia sana kaka.
Basi dada, wewe usijali, usiwe na shaka. Sawa?
Sawa kaka.
Kula good time. Nipo hapa. Nitalimaliza hili swala. Sio tu ujinga. Kama pesa za kwao, sio tu ujinga ujinga. Kama wanashindikana basi bado utakuja hapa afu atajua mwenyewe pa kwenda.
Sawa kaka, kwa sababu nimekuja hapa nataka nishinde hapa nikapike hata jikoni.
Mimi jikoni sijui chakula chenyewe kipo huko maki kidogo.
Ah, ngoja nikapike.
Muangalie kama hamna tunaemea tukachukua mahitaji.
Ah.
Shikamoo. Nakusalimia mama. Shikamoo.
Unahisi nimefuata salamu yako?
Hapana, ni salamu tu, kwani kuna ubaya wowote?
Kama salamu nazipata nyingi tu. Ndio kilichokuleta kwangu eh? Ndio ulitaka umtoe mwanangu uje kumleta kwa bwanake huyu, si ndio?
Hamna mama.
Hapana mama. Mimi sio bwana yake. Si eti
Yaani sisi ni marafiki.
Sawa. Kwa nini wewe umekuja ndani na yeye asije kama wote ni marafiki wa mwanangu?
Nilishindwa kuja kwa sababu nimeona kama tutakuwa hatuleti picha nzuri. Na ndio maana nikamwambia Lei yeye atangulie.
Ah, mnanifanya sina akili pungu eh? Wage wage, si ndio?
Hapana mama, utakuwa umetufikiria vibaya.
Afu mbona nimekueleza vitu vingi tu? Ulinichukuliaje kwani? Mimi ndio naongea tu yani. Sijakwambia binti yangu anatarajia kuolewa. Sihitaji tabia za ajabu aendelee nazo. Sijakwambia wewe.
Umeniambia mama.
Ni nini hiki unafanya? Kwa hiyo na maana ningemruhusu tu ungetoka naye na ukamleta hapa.
Mimi ni rafiki yangu tu. Na hata hivyo kosa sio la Lei.
Makosa nani?
Labda ni mimi. Lakini hata hivyo usitufikirie vibaya. Pia ungetusamehe.
Hivi nyinyi mnanijua mimi vizuri? Au baba yake yule binti mnamjua vizuri?
Hapana.
Hamjui eh? Na ndio maana mnakuja kufanya ujinga wenu hapa. Na mngemkuta. Sijui hata nini kingetokea, sijui. Afu wewe.
Yaani hivi nilikuwa nataka nikupigie simu.
Yeah.
Sababu nikaona muda unaenda alafu ufiki.
Poleni mzee, si unajua.
Sasa umejitahidi sana kwenda na muda.
Ndio. Vipi? Mbona faster sana afu nilikuwa na kazi kule.
Casto.
Naam.
Unajua mpaka sasa hivi mimi kichwa changu hakipo sawa kabisa. Kama unakumbuka kuna kipindi mimi nilikuita unipe ushauri kuhusu familia yangu pale nyumbani. Lakini mpaka sasa sielewi mimi nifanye nini. Mama yangu na mke wangu bado hawana maelewano kabisa. Na ndio maana nashindwa kufanya kazi kwa wakati. Na sielewi nifanye nini kaka.
Samahani. Ujue mimi nilijua kama ulivyonipigia simu kaniambia nije hapa. Unataka unielekeze masuala ya ofisini. Ila kama unanielekeza tena habari za mkeo na mama, nakuwa sikuelewi, yani bado sijakuelewa yani.
Ningekuwa ni mambo ya ofisini nisingeweza kukuitia hapa. Tungemaliza huko huko ofisini. Kwenye hili swala mimi sijui nifanye nini. Na ndio maana nimekuita hapa unipe ushauri ndugu yangu.
Ina maana Steve, maongezi tuliongea siku zile haukunielewa kwa sababu nilikupa ushauri mzuri. Ila leo hii tena unanitia masuala ya mama na mke.
Kuna maana hauna ushauri wote wa kunipa mpaka sasa, si ndio?
Ujue sasa hivi kuna mazingira mengi sana kule ofisini. Alafu ukiingia ofisini mazingira ambayo unamkuta na bosi hayupo sawa. Ninachoelewa sasa hivi tunahitaji sana wa kazi, yani tunahitaji sana kufanya kazi. Ila ukinielekeza masuala ya mama na mke, mimi naona tatizo nalo mkeo.
Huna adabu Kasto, si ndio?
Nilikwambia zitakapokamilika taratibu za ndoa nitakupa taarifa. Lakini kwa hili sahau.
Mama.
Tena ukome kuniita mama. Sina mtoto mwenye tabia chafu kama zako. Mpumbavu wewe. Sasa taarifa uzipate, usizipate, marufuku kuja kwenye ndoa ya mwanangu.
Mama.
Unanielewa? Si nimekukanya sasa hivi usiniite mama. Una matatizo masikio eh? Mwangalie macho yake yale. Kama fundi saa kapoteza nati. Shenzi wa tabia wewe. Ukimwona msichana mzuri kaumbika, lakini tabia sasa. Na wewe uliyetafuta wanawake wote ukakosa, ukaona tu binti yangu ndio kumchezea. Ukome. Tafuta vinuka njia huko ndio ukavichezee, sawa eh? Binti yangu anaolewa. Sihitaji eka eka.
Si mmenielewa?
Naomba nisamehe sana.
Muangalie zile ndevu zake sasa, kama basha chachandu. Niliwaongea, nataka mzingatie.
Unielewa eh? Nilikwambia mama yake mkaks balaa, na hapa ndo kaongea kwa sauti ya upole.
Kama mama yake anakuwa mkali kiasi hiki, vipi kuhusu baba yake?
Unauliza vipi kuhusu babake tena hapa? Unataka tukutwe? Tuondoke?
Sasa tunafanyaje?
Mimi hata sielewi. Yaani kama ulivyosikia hapa.
Sasa sijawahi kupata mama ambaye anaongea kama vile. Unajua mama anaonekana ni Mswahili sana.
Vipi mwanangu?
Kama kawaida mkali.
Sawa fresh vipi?
Tawala inakuwaje mzee?
Ah, baridi mwanangu hapo yenyewe vipi?
Fresh mwanangu.
Oh, nimekuwa kichizi mwanangu.
Noma sana, nimeganda sana hapa rafiki yangu hakujatokea.
Sasa unajua mwanangu harakati kwanza ikasaa vipi naona kuja kidogo kidogo hapo.
Muhimu tunajua hapa wenyewe fresh tu. Niambie mkali, tunaanzia wapi sasa?
Oh, hapa yenyewe tunaanza mtaani kwao.
Baridi basi, bila kupoteza muda tufutike, si unajua?
Au sio?
Hatuna muda wa kupoteza.
Fresh.
Unataka uharibu maongezi. Alafu sikiliza. Hakuna mtu ninayemwamini kama mke wangu. Usichokijua kwamba mama yangu ndio ana shida kubwa kuliko mke wangu. Shida ipo kwa mama. Kwa hiyo sidhani kama mke wangu atakuwa na shida kubwa sana.
Bosi wangu, kumbuka kazini kwangu hakuna mtu ambaye ninayemwamini kushinda wewe. Na kukubali sana, na ndio maana sehemu yoyote ukiniita mimi niko tayari niache ile kazi kwa ajili yako. Mimi naamini mpaka kufika leo hii wewe ndio umenipambania sana, ila kwenye ushauri wa mkeo tena siwezi nikakugea, kwa sababu hata mwanzo tuliongea, ila leo hii pambanie kazi kwanza.
Hapa sijakuitia kuhusu masuala ya kazi sasa. Nimekuita hapa kwa ajili ya kunipa ushauri mimi na familia yangu na malizaje hili tatizo. Wewe unaniletea masuala ya ofisini kweli kaka?
Steve, juzi bosi aliniita, alafu mazingira niliyomkuta kama hayupo sawa, kwa sababu nilitoka kuongea na wale kampuni ile ya Jackson, nadhani yeye alikwambia, ila bado natoka ile natoka kwa bosi, nimemwelekeza ile yote, natoka sasa, natoka si unajua ile natoka, nakutana na yule Jasmine yule, ila maneno ambayo niligea kuhusu wewe bosi wangu, naona kama kuna kitu ambacho kinachoendelea pale, yaani kama kuna mapenzi hivi nini.
Naona unanichokonoa chokonoa kaka.
Siko kwa ajili ya kuharibu mazungumzo bosi wangu.
Yaani mimi nakuelekeza changamoto za kwangu na mke wangu, wewe unaletea habari za Jasmine hapa. Alafu naomba unisikilize. Hakuna mwanamke ninayempenda kama mke wangu. Umemwona yule Jasmine? Ananifuatafuata. Wewe kaa ukijua kwamba mimi sina mahusiano na Jasmine. Alafu hizo mada sina nazo. Kama hauna ushauri wa kunishauri, unaweza ukaenda.
Kwa ndio hichi sasa.
Nenda. Kasta fuende.
Basi poa fresh.
Sawa, tusikate tamaa, tuendelee kutafuta, unajua?
Oa,
Hii haijaisha mpaka ishe, lazima tumtafute au unasemaje?
sema kitu kimoja. Unajua tuwezi kutembea tu wote kama tenga nyanya unajua.
Kweli.
Unaelewa? Hapa kila mmoja anagawanyika anaenda kipango wake. Wewe unaingia mtaani, mimi naingia mtaani kwao kule wanapoishi. Unasikia mwanangu? Yaani mtaani kote saka. Kila mtaa.
Baridi.
Au sio? Oa, Mungu yupo na sisi.
Baridi bila kuchoka mtu mzima. Haina noma sana.
Oa, chai simu.
Oa vipi babu?
Fresh, karibu.
Bwana, hujaona binti moja mngavu mngavu hivi amevaa kipu kichwani?
Binti?
Eh.